Tumemwona Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, akisema wazi kwamba yeye ataipambania Simba mpaka ahakikishe wanapata basi lao, anataka kuiona Irizar.
Alikamwe yuko Alikamwe, Privadinho Shayo sijui yule na yule mwingine Alwatani, sijui Alwatani nini yule, Alwatani Baruza sijui Alwatani nani yule, wale wote watatu Simba Sports Club nakupa za ndani ina wasemaji wa timu hawa wanne.
Simba Sports
Hiyo nakupa mimi, hutopata kwa mtu yeyote, na kama una Sports Simba Sports Club, Yanga wajui tu, usiogope.
nisiogope, ni posti
Iposti Engineer na makamu wake rais wa Lafati hawajui, lakini nawapa za ndani hizo wazichukue. Simba Sports Club ina wasemaji hawa wanne.
wanne ambao ni nani nani na nani?
Simba imeajiri wasemaji wanne, ndio klabu ya kwanza Afrika ina wasemaji wanne wanaosemea timu. Simba ina Ahmed Ally, sawa, msemaji wa Simba Sports Club, sawa, meneja wa habari Ahmed Ally.
Ndo meneja sasa wa
Simba na Alikamwe, Ali Shabani Kamwe. Simba na Privadinho, Simba ina Alwatani nani yule. Kaangalie peji zao watatu nazokupa. Mstari ukiruka tu wa kwanza wa pili anasema Simba. Wa kwanza wa pili anasema Simba. Wa kwanza wa pili anasema Simba. Yaani Insta yao ya gramu hawasemei klabu yao, hawasemei matatizo ya timu yao. Wao wamegana kusemea matatizo ya Simba Sports Club. Kafunue peji zao za mitandao Insta. Ni peji nyingi wamesemea Simba Sports Club kuliko Yanga Africans wanafanya.
Kwa unataka kuniambia hiyo ndio inahalalisha wao kuwa wasemaji wa Simba?
Wao wasemaji wa Simba. Alikamwe leo nakwambia wiki ya nne anasema kuhusu basi ya Irizar. Kwa sababu gani anasema? Anaumia kama mkureketo wa Simba Sport kuona mpaka sasa hivi Jeruti hajatimiza ahadi. Kwa hiyo Alikamwe anapambania na Simba wenzie tupate hizo ahadi. Mimi simpingi. Aendelee na kazi Msimba mwenzetu, tumemwajiri kwa kazi hiyo, aendelee kutusemea tupate hilo basi. Kwa sababu yule ni msemaji wetu Alikamwe. Alikamwe ni msemaji wa Simba Sports Club. Sakata la Andamwili hajasemea. Ila muda wote anasema kuhusu basi, kuhusu Irizar, kuhusu nini ahadi, kwa sababu Alikamwe na Privadinho na Alwatan wanaumia kama mashabiki wa Simba na wasemaji walioajiriwa na Simba Sports Club.
Kwamba inawachoma
Inawachoma kwa nini timu yao pendwa haijapata hivyo vitu. Kuchukua ubingwa mara nne mfululizo, hii mara nne Simba tunapigwa mechi ya mwisho Yanga Afrika 2-1. Alikamwe hawajatangaza inakupa. Alikamwe alizimia siku moja, masaa 24 ya kuinuka. Kwa sababu alijua timu yake Simba Sports Club inaenda kunyanyua ndoo kwenye ile mechi.
ile mechi iliamua
Ile mechi iliyoamua ubingwa na pigwa goli la Pacome penati na Clement Mzize, si ndio? Ile mechi Ali Shabani Kamwe alizimia siku nzima baada ya kuona timu yake pendwa Simba Sports Club haijachukua ubingwa.
amki hali halali.
Kila ukimwona Alikamwe, nipe sehemu anahitaji Yanga Africans, hajahitaji Simba. Muda wote anahitaji Simba Sports, anahitaji mashabiki wa Simba. Simba Sports kwa sababu gani? Yule ni mshabiki wa Simba Sports Club na yule ni msemaji wa Simba Sports Club. Ndio maana nimekupa Simba Sports Club ndio klabu ya kwanza duniani inamiliki wasemaji wanne, ila wote wamepewa kama ukanda tofauti. Kila mtu ana kitengo chake.
Kwamba mwingine asemee akiwa mbali.
Kama maspai asemea akiwa mbali. Yaani fimbo ya mbali huinyoka, lakini fimbo za Simba za mbali zinaua nyoka. Kwa hiyo Alikamwe yuko mbali anaiangalia Simba hivi, hapo anaisemea. Privadinho anaangalia Simba hivi, hapo anaisemea. Alwatan anaangalia Simba hivi, anaisemea. Wao ni wasemaji wetu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasiingie upepo kumponda Alikamwe. Yule ni mwenzetu na anaipambania klabu yake, hana haki. Yaani Alikamwe ukiingia kwenye msingi ya haki, Alikamwe hana haki kuipambania Simba Sports Club kwa sababu ni timu yake. Kila mshabiki Simba Sports Club.
Lakini anakaja wanachama wa Yanga,
Kadi boresha. Mbona Haji Manara ana kadi ya Yanga? Kwani Haji Manara ni Yanga? Kwani Haji Manara si Simba Sports Club damdam? Tumemlea sisi, umaarufu kapatia kwetu.
kumbe familia
Familia nani ajui Haji Manara ni Simba Sports? Tumemlea sisi na umaarufu tumempa sisi. Alikamwe shabiki wa Simba, na washangaa sana mashabiki wa Simba. Kwa nini wanamsumbua Alikamwe, wanamtukana kwenye peji yake?
wao waache vitu.
Waache. Kila shabiki wa Simba haache hiyo tabia. Nachoka mimi mtoto wa Clemens.
Unachoka.
Nachoka kabisa. Wamuache Alikamwe aisemee timu yake kwa sababu anaumia. Yule ni Simba Sports Club, anaitetea brand ya timu yake ya Simba ipate haki zake kutoka kwa Jeruti. Sasa kwa nini unamuingilia Alikamwe wa watu? Alikamwe anasema basi ya Irizar. Kwa nini hajasemea Yanga wanunue basi? Wewe basi la Yanga umeiona? Basi la Yanga Africans gia 5 kama gia namba 2. Muda wote kelele, napiga makelele.
Acha basi.
Yaani bora hata gari ya Kongo Boy apige start. Mimi nakwambia siku moja basi ya Yanga Africans siku moja ilipo mbele, sisi tuko nyuma na bodaboda.
Acha basi. Hilo basi la Yanga la wachezaji.
Sawa? Ule moshi tuliokula pale ikabidi mwambie bodaboda ingia sehemu nipate maziwa. Basi linatoka moshi kama halina oili.
Kikosi.
Kikohozi. Maana lingeniua ile basi siku ile. Sasa kwa nini Alikamwe wasemee kwamba basi lao bovu wanaomiliki timu yao Yanga Africans? Ndio timu inamiliki basi bovu hapa NBC Premier League kama hujui nakupa. Ndio maana wachezaji wa Yanga Africans kwenye mechi wanaenda na bodaboda kwa nini? Kwani unafikiri unapenda?
Wanataka na bodaboda.
Mechi zote Yanga Africans akicheza hata KMC wanaenda na boda.
Wana request boti, wanaenda kucheza mechi. Kwa nini? Basi halina hata siti, basi limechakaa. Kwa nini Ally Kamwe asemei basi la Young Africans? Kwani haoni basi lao limechoka? Anayesemea Simba Sports Club ipate basi jipya kwa sababu ndio timu yake pendwa. Anayesemea klabu yake. Sasa kwa nini mashabiki wa Simba leo hii mnaenda mnampinga Ally Kamwe? Na ana haki hizo Ally Kamwe.
Kwa nataka tuambie Ally Kamwe pamoja na uliowataja kwamba ni mashabiki wa Simba wanaofanya kazi Yanga.
Wale ni wasemaji wa Simba Sports Club na wale ni mashabiki wa Simba Sports Club na wale ndio maspai wetu wako Young Africans. Sawa? Na wanaisemea klabu ya Simba. Nimekupa zoezi. Nenda kwa peji ya Privadinho, ifungue. Ukikuta score peji ya kwanza ya pili amesemea Simba. Peji ya kwanza ya pili, yani peji ya Privadinho, sawa? Ameposti posti 289.
Posti zote 286.
Posti za Privadinho, posti zote mpaka sasa hivi mwaka ulivyoingia, ameposti posti 289. Sawa? Sehemu aliyoiandika Young Africans aka Utopolo ni peji 89 tu. 200 zote kaisemea Simba Sports Club. 200 zote ameiandika Simba Sports Club. Kwa nini? Wale ni wakoleketo kwa wanachama wa Simba Sports Club.
Wanaumia.
Wanaumia klabu yao, matokeo wanayoyapata.
Inawachoma.
Wanairuhusu vipi Young Africans inachukua mara 4? Wanaruhusu vipi Simba Sports Club tunafungwa na Yanga mara 6? Kwa hiyo wale wanaumia. Kwa nini na kwa hivyo? Nisikize nikupe bwana ndugu yangu. Babake Ally Kamwe ni Simba Sports Club. Mtoto wake amemlea yeye mwenyewe. Atakuwa timu gani? Vitu vingine ujiongeze. Babake Privadinho.
Inahitaji dini ngapi kujua hili?
Hiyo haihitaji hata D2. Ni D 1.4 tu. Inakufanya ufafanue kwamba kama baba ni Simba mtoto atakuwa nani? Yaani hata unaenda shule. Babake Ally Kamwe ni Simba Sports Club. Je, mtoto atakuwa timu gani? Weka jibu hapo.
Wao nataka kutuambie kwamba Simba haiwezi kuzaa kenge.
Simba hawezi kuzaa kenge, Simba anazaa Simba. Mtoto wa nyoka ni kwa kama mesali inasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kama babake Ally Kamwe ni Simba, mtoto atakuwa nani?
Nyoka. Simba.
Simba Sports Club. Kwa hiyo Ally Kamwe anavyosema vile kwamba anataka basi jipya, anataka ahadi za Jeruti zitimizwe, anaisemea klabu yake anaumia kutoka moyo na ana haki hizo.
Na ana haki.
Kwa hiyo kuanzia leo mashabiki wa Simba waheshimu mtazamo wa Ally Kamwe. Pale asemi kwa furaha, anasema kwa kuumia. Yaani yule anacheka, anacheka usoni, ananungunika moyoni. Nakwambia Ally Kamwe anacheka usoni, ananungunika moyoni kwamba klabu yake pendwa haijapata ahadi kutoka Jeruti, amekaa front anaisemea. Wewe umewahi kuona ngoja kwanza.
Na amesema atazichambua ahadi zote 10.
Umewahi kumuona Ahmed Ally anayechambua Yanga kwa ahadi yoyote ile?
Tushamuona akimpambania Mzize akisema atapambana na Mzize mpaka apate haki zake.
Mzize na Ahmed Ally, sawa, Mzize Ahmed Ally amempambania Mzize kama mwanamichezo. Na ndio maana akampambania Mzize. Leo hii nikwambie, katika mtu ambaye ametoa ahadi katika viongozi wanaongoza timu hapa, Mohamed Mo Dewji, bosi wangu mkubwa, anatupa furaha na Simba, ametuletea Penteve, bosi Abraham na kosi Jonathan Sowah, Engineer Hersi, rais wa Young Africans na ndugu zangu wa Azam FC. Katika hawa mabosi watatu wanamiliki klabu hivi vikubwa vitatu hapa, wa Azam, Simba na Yanga. Engineer Hersi ndio bosi wa kwanza ameahidi ahadi nyingi kuliko mabosi wake wote. Engineer Hersi ameahidi Young Africans mpaka sasa hivi ahadi 506. Hajawahi kutimiza hata hii.
Ahadi 500
Toka Engineer Hersi apewe cheo pale Young Africans cha urais na isimamie Young Africans, ndio bosi ambaye ameahidi ahadi nyingi na hajatimizwa.
cha urais.
Umemwona Ahmed Ally ametoka front anazungumzia ahadi azitimize bosi engineer. Kwa sababu Ahmed Ally hawezi kuzungumzia klabu ya Young Africans kama hajatimiziwa ahadi, wasipewe, waendelee kupata shida hivyo hivyo. Lakini Ally Kamwe,
Kwa hiyo nataka mseme mnataka waendelee kuteseka.
Young Africans, Simba ya mwaka huu iangalie, ina watoto wadogo wadogo, watoto ambao hawajui hata mademu. Yaani watoto wa Simba, wachezaji wa Simba ni wadogo wadogo, sawa?
Kwa hiyo nataka kutuambia hata hizi klabu kama Sinza au wapi hawakujua.
Umeelewa? Hawajui. Sasa Mosi Abrahamu atajua mambo ya wanawake, Jinchale Hawa atajua mambo ya mademu, eh?
Sema hajabali.
Jonathan Sowah Simba Life King ana mke yule, hawezi. Budo la Siboni wetu, wachezaji bado wadogo. Kwa hiyo wale mpaka waje kutoka viwango itachukua miaka 10. Kwa hiyo tunaanza mwaka huu kwanza, tunabeba ndoo zote, ndoo zote, ndoo zote, miaka 10 mbele.